Kidogo mniruhusu jamii zingine hapa, kuna kitu hapa nitaongelea haraka haraka. Venye Gachagua alikuwa amekuja pale Egesa FM. Egesa FM. Thank you. Kuna kitu hapa nataka kuclear haraka haraka, niweke ikae very clear. Thank you. Wakisii wako hapa wengi sana. Ile kitu kuna mwingine hata kutoka Bonchari nimeona Brian Mora. Angalia ile kitu Gachagua aliongea pale Egesa FM kuambia Wakisii, he gave you a positive challenge that Wakisii protect Matiang'i. Tena Wakisii mjitokeze kwa wingi, mlete kura milioni 2.5. That is a positive challenge because that is a way of looking for votes in our alliance. Ndiposa muamke muende kupiga kura venye Wakikuyu hufanya, venye wao wanafunga maduka na nyinyi mfunge maduka zenyu, mwache biashara hiyo siku ya kupiga kura, muamke saa 1 ya nini, saa 9 usiku mshaingia kwa vituo. Yes, protect your own son. That's the word Gachagua used. Meaning Wakikuyu wanapenda Wakisii because he was genuine, he was realistic. Protect your son, Matiang'i. That's the truth. Mniruhusu hiyo nasema kulingana mnanielewa hiyo? Protect your son. That is what Gachagua came to appeal to the Kisii community. Again, when you keep on protecting your son, also vote, vote. Mpige kura za kutosha. Ndiposa Gachagua akiwapatia zake. Nataka mnielewe. Nitawaambia kwa nini Gachagua hatasimama kiti ya urais. Hiyo nitawaambia hapa. I will tell you here, and I have a pregnant reason why Gachagua hatasimama kiti ya urais. Lakini sasa hivi akiongea atasimama, ni hali ya kuunite the Kikuyus. Akisema atasimama, ndio tukae na hiyo momentum going forward. Hata Natembeya atasema atasimama kiti ya urais, aweke Waluhya in that setup. Kalonzo atasema atasimama urais, aweke Wakamba in that momentum, so that Kasongo akisikia, Kasongo akiamua kwenda Kisii, Wakisii watamwambia we have a presidential candidate, usiingie hapa. Akienda Ukambani, si unaona alikuwa na plani ya kwenda Ukambani late this month, amecancel sababu the pressure ameogopa iko kwa ground. Amesema sitaenda kwanza, amesema kwanza akutane na viongozi pale State House. So akienda Ukambani anaogopa, anaambiwa hapa tuko na Kalonzo. Yes, kingpins. Akija Mount Kenya anaambiwa hapa kuna Wamunyoro. So that ikija kufika mwisho next year ndio watakuja kupangana Matiang'i presidential candidate, Kalonzo Musyoka deputy president. Maybe I can say huyo Rigathi Gachagua ama Ndindi Nyoro prime minister. In such arrangement venye itapangwa watakubaliana, lakini why Riggy G will not vie for presidency? Nataka mnisikize, hii ni muhimu. Na nyinyi Wakikuyu, mimi msinigonge mawe tafadhali. Si unajua hapa ni kuambiana ukweli. Si hapa ni kuambiana ukweli ama hamtaki ukweli? Si unajua mimi nachambua kila kabila venye arrangement iko. Mtakubali niongee hiyo ukweli hapa ama mtakuja kunisema sasa eti sasa umekuwa kinyume na Riggy G? Lakini mimi hapa huwa naongea siasa as it is. Why Rigathi Gachagua will not vie as a president? The timing is not, ama the environment is not friendly with Kikuyu power. It's a time Kikuyus must release power iende kwa jamii ingine isipokuwa Mkale ama Mjaluo for us to remove Ruto from power. The moment, for example, Riggy G will carry the mantle as president, majority of the tribes Kalonzo will run away. Kisii will run away. Luhyas will run away. And they will vote against Kikuyus. And you find now, afadhali basi Ruto amalizie. Hiyo ndio itakuja kuwa game. Kwa nini? Watu wataanza kusema tulikuwa tunafikiria Mkikuyu ana support jamii nyingine. Kwani tena nyinyi ndio mnajitakia? Sasa hiyo ita create good formation, good team of revenge. Nataka mnisikize vizuri vizuri my Cukes brothers, because mimi huwa naongeanga ukweli kisiasa, sifichangi. The moment Riggy G will vie as president, kutakuwa na rebellion, resistance from the rest of the communities, because watahesabu kuwa Wakikuyu wamekuwa uongozini all through. Was this the reason as to why mulisema Ruto no so that Riggy G to get? So other communities will gang against. Now not now Ruto, but Cukes. So it is important to note the mood of the country. This seat, Kikuyu mkae werefu. Thank you Kanda, thank you Kanda. Kaeni werefu venye na wajua. Release that power to a smaller community. Release that power even to whoever you feel like. Lakini msisimamishe candidate. Mjifiche hapo nyuma, mjipange hapo nyuma. But what I know, after that candidate amewin that election, huyo candidate ajipange. Ajipange vizuri sana. Hiyo kiti itatoka huko irudi Mount Kenya. That is the formula. Si niwaambie mimi nawaambianga ukweli. That is the formula. So hiyo kiti mtapatiwa temporary. Wakisii mko hapa. Kama Matiang'i ndiye atapatiwa hiyo kiti ya urais, mtapewa hiyo kiti on a borrowed time, which is okay, which is very okay. It will be on a borrowed time. Hiyo kiti Kikuyus wakiwapatia itakuwa ya muda mchache, watakuja kuitoa hapo irudi kwao. Sasa hivi hawezi toa hiyo kiti kwa Ruto saa hii iende kwao. Raila Odinga is changing tune. Raila Odinga is changing tune. Na unajua nilikuwa nawaambia mbeleni mapema kuwa Odinga hatakaa kwa hii serikali. Watu wengi wakaanza sijui nini kumi bila break, sijui nini. I can tell you the writing is on the wall. Indicators zimewekwa, signals zimesetiwa. Nasikia Raila amesema openly, amesema wazi kuwa ikifika 2025